Kampeni ya kukomesha ukeketaji wa kitamaduni wa watoto wachanga imeanza katika kaunti ya Machakos na ufichuzi wa kushangaza kuhusu jinsi waganga wa kienyeji wanavyoumiza watoto kwa kuwang'oa meno kwa kutumia misumari, vyuma na vifaa vinginezo vyenye ncha kali. Unyama huo umesababisha vifo vya watoto wengi katika kaunti hiyo. Hebu sasa tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Hivi ni baadhi ya vifaa vinavyotumika kuwang'oa watoto meno ya maziwa kwa nguvu katika kaunti ya Machakos wakiwa wachanga wa umri wa miezi michache bila kujali kuwa ganzi. Baadhi ya wazazi hapa wamegeukia waganga wa kienyeji kuwang'oa watoto wao meno ya maziwa kutokana na dhana potovu kuwa meno hayo husababisha kuhara, homa na magonjwa mengine.
We are fighting a myth that is in this community in which they believe that during teething, children must diarrhea, and to cure that particular diarrhea, what they do is that they extract the developing teeth from the gums.
Baada ya kumng'oa mtoto meno kwa nguvu, mimea ya kiasili huchanganywa na kupakwa kwenye eneo la ufizi lililojeruhiwa bila kuzingatia hatua ya usafi au afya ya mdomo wa mtoto. Hali hiyo huweka mtoto kwenye hatari ya kupata magonjwa kama vile pepopunda, yaani tetanus na anemia. Waganga hao pia hutumia kifaa kimoja kuwakata meno watoto wengi bila kuzingatia usafi na kufanya watoto hao kuathirika na maambukizi ya ugonjwa kama vile virusi vya ukimwi.
Many children are taken to the hospital when they are dehydrated, and some of them have been confirmed to have died out of dehydration because once they start diarrheaing, most of them are not taken to the health facilities. They are taken to the traditional healers or the herbalists who do this.
Kampeni ya kukomesha ukeketaji wa kitamaduni imeanza Machakos, ambapo zaidi ya wahamasishaji wa afya ya kijamii 1500 wanapewa mafunzo juu ya hatari za kiafya zinazoambatana na mila hiyo inayopitwa na wakati.
I'm sending a warning to the mothers of our children that they should stop taking their children for gum cutting because of the repercussions. We have lost our children due to this vice, and this one we cannot continue with it in Machakos County. With our trained CHPs, we are expecting that they are going to teach, train, and support mothers who have given birth.
Watu wengi huwa wajui ya kwamba wamepata magonjwa mahali pale, kwa sababu yule mwanamke ama mwanamume anayekata meno labda hajanawa mikono, alikuwa ana gloves, ana kinga yoyote, na anashika mdomo wa mtoto anamkata.
Kitendo hiki kinajulikana kiasili kama lahaja ya Kikamba kama kumyaini, inayotafsiriwa moja kwa moja kama kuondolewa kwa meno ya uongo au meno ya plastiki kwenye ufizi. Serikali ya kaunti ya Machakos imeapa kuungana na mashirika mbalimbali ili kukomesha utamaduni huo uliopigwa marufuku. Margaret Kimathi, NTV.